Tawakaribisha kwa ibada yetu ya Kiswahili, na kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa. Usitutie majaribuni, lakini ututoe katika yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Tusikie sala ya leo.
Leo ni siku ya Pentekoste ambapo tunakumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu, na tuombe. Mungu mwenye enzi uishie milele, tunakushukuru kwa kipawa cha Roho Mtakatifu ambaye huiwasha moto mioyo yetu. Utujalie ufahamu mpya juu ya maana ya uwepo wa Roho Mtakatifu nyakati hizi tunapojitahidi kutimiza agizo kuu la Bwana wetu kwa utukufu wa Yesu Kristu Bwana na mfalme wetu.
Amen. Tuendelee na maombi. Baba, katika jina Yesu Kristo, siku ya leo tunakuja mbele zako tukisema ni asante kwa vile umekuwa pamoja nasi tangu ile siku Baba tulikuwa pamoja hapa katika hili kanisa, na tunakuomba tukisema ni asante kwa vile umekuwa pamoja nasi na umetuongoza. Tunaomba hata ni kwa sababu ya washirika wetu ambao wako manyumbani, mahali popote wako Baba, tunaomba uweze kuwaongoza na uweze kuwakumbuka katika kila na hali wanapoendelea kwa kila siku, katika biashara zao, kazi zao na walio hata nyumbani. Baba, tunaomba uendelee kuwaonekania na uendelee hata kuwaongoza. Tukiombea walio wagonjwa ambao walio hospitalini na walio nyumbani, Baba pia uwakumbuke na pia uendelee kutembea pamoja na wao. Tunakumbuka nchi yetu ya Kenya ambayo ni nchi ulitubariki nayo Baba. Asante kwa vile umekuwa umetupatia amani. Asante kwa vile Baba umekuwa ukitupatia hata viongozi. Tunaomba Baba uweze kuwa pamoja na wao na uamininie Roho wako Mtakatifu wanapoendelea kutuongoza. Baba, uwaweke katika mkono wako. Tukikumbuka viongozi wote wakiongozwa na Rais, Baba uwe pamoja na wao. Tunaomba hata wakati huu kuna hili janga la corona, Baba uendelee pia kukaa pamoja nasi na uendelee Baba kutumiminia neema yako, ili Baba hata walio wagonjwa Baba uweze kuwaguza, ambao Baba pia wameachwa na wapendo wao ni kwa sababu ya kupitia huu ugonjwa Baba, pia wao tunakuwakumbuka, uweze kuwatia nguvu na pia kukaa pamoja na wao. Tunakumbuka hata makanisa yetu, tukikumbuka viongozi wetu, tukikumbuka maaskofu wetu, wachungaji na pia viongozi wa kanisa. Tunaomba Baba uendelee kuwaonekania na pia uendelee kukaa pamoja na wao. Tukikumbuka hata mafamilia zote Baba uweze kuwakumbuka, uweze kuwabariki wakati huu Baba wanakuhitaji sana. Kunao Baba tunajua Baba hawana kazi. Tunao Baba tunajua labda kwa njia moja au nyingine wanapitia majanga magumu Baba, tunaomba uweze kuwakumbuka. Tunakumbuka watoto wetu mahali popote wako ambao wakati huku Baba wako manyumbani, tunaomba neema yako ikae pamoja na wao, na tunaomba haya katika jina Yesu Kristo aliye Bwana hata na Mwokozi wetu.
Amen.
Tutasoma somo ambalo litatuongoza siku ya leo. Ni somo kutoka Matendo ya Mitume sura ya 2. Nitaanza kusoma mstari wa kwanza hadi wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 2, nitaanza kusoma mstari wa kwanza hadi wa 8. Siku ya Pentekosto ilipofika, waumini wote walikuwa wamekusanyika mahali pamoja. Ghafla sauti ikasikika kutoka angani, sauti iliyokuwa kama ya upepo mkali, ikaijaza ile nyumba yote waliokuwa wamekaa. Kisha vikatokea vitu vilivyoonekana kama ndimi za moto, vikagawanyika na kutua juu ya kila mmoja wao. Wote wakajawa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha mbalimbali kadri Roho alivyowaonyesha. Na huko Yerusalemu walikuweko Wayahudi, watu Wamchao Mungu waliotoka katika kila nchi duniani. Waliposikia sauti hiyo, kundi kukubwa la watu likakusanyika. Wote walishtuka sana, kwani kila mmoja wao aliwasikia hao waumini wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Walistaajabu na kushangaa wakisema, "Je, hawa wote tunaowasikia wakisema hivi si wenyeji wa Galilaya? Imekuwaje basi kwamba kila mmoja wetu anawasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe?" Na hilo ndilo neno la Bwana. Kwa sasa tutaweza kuketi tulisikie neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafasi ingine ya kulisikiliza neno lake, ambalo ni neno ambalo sisi tunajifundisha, ni neno ambalo linatupa nguvu, na ni neno ambalo tunapolitaja linatusaidia kutatua matatizo mengi. Kwa hivyo tuanze kwa kuomba, tuombe. Tukushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa sisi, ili katikati ya matatizo mengi na ugumu mwingi ulimwenguni hatujakosa nafasi ya kulisikiliza neno lako, ambalo kupitia kwa neno hili tunapata nguvu ya kusonga mbele. Mungu, tuomba wakati na muda utakao kuwa ukinena nasi, tumeweka roho zetu tayari ili nawe Mungu wetu utuhudumie, ili nasi tuweze kuagaa na pia kuipeleka neno lako mbele kwa watu wengi ili wakujue. Basi nena nasi, nasi tutanyamaza tukigojea kuongeleshwa nawe, Mungu wetu. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Majina yangu naitwa Justus Thuthi, na kwa neema yake Mwenyezi Mungu ametupa huduma hapa kwenye kanisa la ACK Emmanuel Bahati, ambapo tunafanya chini ya mchungaji wetu Reverend Morrison Manga, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa kulisikiliza neno lake. Kwangu mimi nimeokoka na Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Leo ni siku ya Pentecost, ambayo ni siku tunayoadhimisha kushuka kwa Roho Mtakatifu. Watu wengi wameng'ang'ania kusema ya kwamba hii inaweza kuchukuliwa kama ni birthday ya kanisa, kwa sababu Roho aliposhuka, basi wale wanafunzi wa Yesu waliweza sasa kuhubiri na kueneza Injili mbele, sasa kwa wao wakiwa peke yao bila ya Mwokozi. Na kichwa cha ujumbe wa siku yetu ya leo ni ya kwamba tutapata nguvu, ama tutapata nguvu. Tunaponena hili neno nguvu, watu wengi hulichukulia kwa mambo mengi. Kuna watu ambao nguvu zao za kimwili ambao hupenda sana kuinua vyuma ili miili yao ikae sawa, na wanasherehekea kwa sababu wako na nguvu. Kuna nguvu nyingine ambayo huwa inatokana na kupata mamlaka ya utawala katika ulimwengu huu. Mtu akishachukua kiti hasa cha kisiasa, yeye anaonekana mwenye nguvu. Lakini kwa siku ya leo, ile nguvu tunayosema kuihusu sio nguvu ambayo tunaweza tukaiona kwa macho, lakini inajidhihirisha kwetu kila siku. Na hii ni nguvu kutoka kwake Mwenyezi Mungu.
Nguvu ambayo hata wakati huu imetusaidia, ametubeba kwa mikono yake mpaka tukaiona siku salama siku ya leo. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ni nguvu yake pia ambayo imetubeba hata wakati huu wa janga la corona, ametuwezesha kusimama hata wakati huu. Hatujapungukiwa, hatujakosa chakula, hatujakosa mavazi, hatujakosa pahali ya kukaa, kwa sababu tunaye tunayemwamini ambaye ndiye chanzo cha nguvu yetu. Wanafunzi siku hii, kama tulivyosomewa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 8, hapa inaashiria vile Roho Mtakatifu alishukia wale wanafunzi. Hii ilikuwa ni baada ya kufa kwake Yesu Kristo. Alipokufa, watu waliingiwa na woga. Wale wanafunzi wake walianza kukimbia pande moja na pande nyingine na wakatawanyika. Na katika hadithi hiyo ya kusulubiwa kwake ndipo tunaona watu kama Cleopas wakisafiri kuelekea Emmaus ili watoroke, kwa sababu walikuwa wanaogopa Wayahudi, kwa sababu kama wameua kiongozi wao, sasa wafuasi wake itakuwa namna gani? Ilikuwa hali gumu sana katika maisha ya hawa watu. Yule mtu ambaye walimfuata kwa nguvu zote, yule mtu ambaye waliishi kutetea, sasa hayuko tena. Na la kustua sana, aliuawa mikononi mwa watu wasioamini. Lakini Bwana Yesu ni mwaminifu. Alikuwa ametayarisha hawa watu kitabu. Tukisoma kwenye kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 1 na mstari wa 4, inasema hivi. Mstari wa 4, wakati mmoja Yesu alipokuwa pamoja na wao, aliwapa amri hii: msitoke Yerusalemu, bali igojeeni ahadi ya Baba ambayo mmenisikia nikisema habari zake. Yohana aliwabatiza kwa maji, lakini baada ya siku chache mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo iliyokuwa habari yake. Hiyo ndiyo iliyokuwa ujumbe ambao Yesu alipatia wanafunzi wake, kwa sababu alikuwa anajua muda kidogo nitawaondokea na mtakuwa peke yenu, lakini msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopata nguvu. Hata sisi katika maisha yetu inafika wakati mambo yanatusukuma zaidi na tunasikia kama tutarusha mikono, tunasikia kama tutaondokea, lakini ujumbe wetu wa siku ya leo ni hii: ugojee, tutapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali inafika katika kazi, biashara inaanguka kabisa, unasikia kama kuachana nayo. Ujumbe wetu wa siku ya leo ni msiondokee, kwa maana tutapata nguvu. Na jinsi ya kupata nguvu hii siyo ya kuhitimu masomo zaidi, hapana. Siyo kwa kuwa na connection kubwa na watu walio maarufu katika serikali, hapana. Nguvu hii ni kuwa tuna uhusiano mwema na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye aliwaambia msiondoke Yerusalemu, lakini mgojee, mtapata nguvu. Wakati Yesu alikuwa pamoja na wao, Petero alijaribu kumtumikia na kumfuata Yesu pasipo nguvu ile. Na siku moja Yesu alipowaambia kwamba atawaacha, na akawaambia kwamba nyinyi wote mtatoroka na mtaniacha peke yangu. Hapo Petro akamwambia, mimi hata kama nikufa siwezi nikakuacha, tutakufa na wewe. Na ile siku ilipofika, true to his words, Petero, Yesu alipokuwa anakuja kukamatwa na wale askari, Petero alikata mtu mmoja sikio kudhihirisha umaarufu wake. Na hata alipombeba aliwafuata nyuma. Na walipofika kule Yesu alikuwa anazuiliwa, Petero alifuata nyuma, na yule mwanafunzi ambaye alikuwa anajulikana na kuhani mkuu ambaye tunasoma tunajua ni Yohana, akaenda akaombea Petero ruhusa aingie. Swali la kwanza alipoulizwa, na wewe unakaa mwanafunzi wake, alimkana kwa sababu hakuwa na ile nguvu. Akaulizwa mara ya pili akakana, na hata mara ya tatu akakana. Kwa nini? Hakuwa na hiyo nguvu.
Lakini alipopokea nguvu, ukisoma sasa pahali tumefikisha sura ya pili uendelee hivyo, utapata ya kwamba yule mtu aliyesimama kuhubiri ni Petero. Kabla ya nguvu, Petero alimkana Yesu. Lakini nguvu ilipokuja, Petero alisimama imara kuitetea Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Injili hii. Nguvu ilikuja. Kwa hivyo hata mimi ujumbe wangu kwetu sisi wote, tunapitia hali gumu katika maisha yetu kama Wakristo, kama nchi, hata kama dunia mzima. Tunapitia hali gumu. Biashara zote zimeanguka. Watu wengi wamesimamishwa kazi. Na sasa tunakosa pahali pa kuelekea. Lakini ujumbe wetu siku ya leo ni hivi: aliyetuita ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata tuacha kamwe tuhangaike. Nani? Kwa sababu ya kusumbua kwetu tunaweza ongeza hata dakika moja kwa maisha yetu. Anatuhimiza tena, anatuambia angalieni hata ndege wa angani, hawana mashamba na pia hawana store ya kuweka chakula, lakini Mungu aliyewaumba huhakikisha wamepata chakula chao cha kila siku. Na sisi anatuambia hapo, sisi ni zaidi ya ndege wengi. Kwa hivyo anatujali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Anatujali zaidi kwa sababu sisi ni watu wa mkono wake. Kwa hivyo ujumbe wangu kwa leo ni hivi: tutapata nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja juu yetu. Na sasa Roho yuko juu yetu, ni sisi tufungue roho zetu tuipokee nguvu ile. Kwa sababu hata wakati mwanamuziki mmoja akasema, basi tukipokea hii nguvu, wale ambao ni masikini watapata ulimi wa kusema sisi ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Walio wagonjwa watasimama na kusema sisi tuna afya tele. Na walio chini watasema hata kama tuko chini ni kama tu tumesimama, kwa sababu tunayemwamini ni Kristo na ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitajika kufanya namna gani? Nataka tusome kifungu cha mwisho kwa siku ya leo. Tutasoma Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, tusome mstari wa 21 hadi 24. Tuanze 19. Nasema hivi: basi msiuzime moto wa Roho Mtakatifu, na msiyadharau maneno ya unabii. Jaribuni kila mtu, yashikeni yaliyo mema. Jiepusheni na uovu wa kila namna. Mungu mwenyewe, Mungu wa amani, awatakase nyinyi kabisa. Nanyi muhifadhiwe roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, bila kuwa na lawama katika Bwana wetu Yesu Kristo. 24. Yeye aliyewaita ni mwaminifu, naye atafanya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyetuita ni mwaminifu, na haya maneno yote tunayoyahitaji atayafanya wakati nguvu yake itakuja juu yetu. Sasa nguvu iko juu yetu, ni sisi kuipokea. Ujumbe wake ni huu: tutakapopita kwenye moto hautatuchoma, tutakapopita kwenye maji mengi hatutaangamia, kwa sababu aliyetuita ni mwaminifu na atatubeba kwa mikono yake mpaka pande ule mwingine wa janga hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatarajia tutaonana nanyi karibuni. Maisha yetu na hali yetu yatarudi kama kawaida kanisani, ambapo tunamwabudu Mungu tukionana. Na hilo itawezekana kwa sababu aliyetuita ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. E Baba yetu uliye mbinguni, twasema ni asanti. Twanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi. Tunapokea Roho wako siku ya leo ili utuongoze, na palipo na giza Mungu mwangaza wako ukaagaze. Na ambapo tumefinyika sana na tunasikia kama hatuna nguvu, nguvu zako na ziwe mingi. Wakati huu tumeathirika pakubwa na janga hili la corona. Tunategemea ulinzi kutoka kwako. Tunategemea msaada kutoka kwako. Na tunaamini ya kwamba kama vile Roho Mtakatifu alivyoshuka kwa nguvu siku ya Pentekoste, hata kwenye kipindi hiki cha hali gumu Roho wako ametushukia kwa hali ambayo hatuwezi elezea. Na ndio maana tumesimama hapa siku ya leo ili kusema ya kwamba Mungu upo pamoja nasi.
Na tunajua nguvu zako zitakuwa pamoja nasi, na tutakapomaliza hali hii yote tutarejea sisi wote pasipo kukosa mtu hata mmoja, na turejelee hali yetu ya kukuabudu na kukusifu katika kanisa hili letu na katika kanisa zinginezo ambapo watu wako hukutana kwa maombi. Na tunaomba haya kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Basi Bwana wa mavuno abariki mimea yenu, mahindi na maharagwe yenu, mpunga na viazi vyenu, majani chai na kahawa yenu. Bwana wa viumbe abariki wanyama wenu, ng'ombe, kondoo, mbuzi, kuku, nguruwe na wanyama wengine tunaofuga. Bwana wa uzima abariki jamaa zenu, waume na wake wenu, wana na binti zenu, kaka na dada zenu. Bwana wa huruma awarehemu wote walio wagonjwa hospitalini na nyumbani, waliopatwa na misiba na mayatima na wajane. Nayo baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwe kwenu na ikae nanyi sasa na hata milele. Amen.